Baada ya mwendo zaidi ya dakika 45 tumewasili hapa katika maporomoko ya maji yanayojulikana kama Mambori Water Falls. Ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya tour guide wetu Arnold ambaye ametufikisha hapa katika waterfalls hizi. Of course ni baridi sana hapa, lakini unapotazama mandhari unaweza kuona namna gani ambavyo mandhari inavutia sana. Bana, pole kwanza.
Asante sana, pole na wewe ndugu yangu.
Asante, hapa natetemeka, sielewi kabisa.
Unatetemeka kwa sababu ya hapa ni maji ni mengi, na pia yanakuja kwa kasi, ndio maana yanaleta upepo unaosababisha baridi.
Okay, tumeona inaitwa Mambori Waterfalls. Historia ya hii jina hadi ikaitwa Mambori Waterfalls ni nini?
Historia ya jina Mambori Waterfall ni histori ya mtu wa kwanza kufia katika maporomoko haya, ambaye alikuwa jina lake anaitwa Mambori.
Ilikuwaje hadi akafia katika maporomoko haya?
Inavyosemekana ni miungu ya kwao ilimchukua kutoka kule juu kule ikamtupa mpaka huku chini, na alikuwa anatembea usiku, alikuwa ametoka katika pombe, kunywa pombe. Kama mnavyojua Wachaga huwa wanakunywa pombe zao kuanzia saa 12, pombe ya mbege. Alipokuwa anarejea nyumbani alikuwa anatembea na taa ya chemli. Sasa alivyotupwa kutoka kule juu mpaka hapa chini, kwa sababu nyumba yake iko hapo juu ya Mambori kidogo, inasemekana ni miungu ya kwao ilimtupa na taa ya chemli ilibaki kule juu, na ilivyobaki kule juu ndo ilibaki kama ishara kwamba yule mama alidondoka huku chini. Kwa hiyo wazee zamani hizo walikuja na kumchukua hapa, na kutokana na kwamba ni mtu wa kwanza alifia hapa na jina lake lilikuwa linaitwa Mambori, ndipo hapo na jina hili la Mambori Waterfall lilipatikana hapo.
Kwa hapa tulipo ndiko ambako huyo bibi alifia.
Ndio, ndio.
Sasa jamani. Hebu tusibadilishe sana. Mimi nitaka tu discuss mimi na wewe.
Ndio, ndio.
Hivi kama kweli yakuwa tukalewa, labda pombe ndo zikamiumbisha akadondoka, mnasingizia miungu.
Hapo ni swala la histori.
Na hatupaswi kuibadilisha.
Histori ni kitu ambacho ni kitu cha kusadikika au ni kitu ambacho kina ukweli, muda mwingine kinaweza kawa ukweli wake hauko vizuri
Okay, vizuri. Mambori Waterfalls inavutia sana.
sana.
Tuzungumzie kuhusu haya maji. Tumekuta ni mengi sana. Ni msimu wote yanakuwa na wingi huu au kuna wakati yanapungua?
Sasa hivi ni mengi kutokana na kwamba huu ni msimu wa mvua. Kama mnavyoona kila mahali ni green, kwa hiyo ni msimu wa mvua huu hivi ndivyo maana unaona maji yanakuwa mengi. Pia hapa maji huwa yanapungua, lakini hayapungui kabisa kwa kupotea, kwa sababu maji haya yanatoka na chanzo cha mlima Mount Kilimanjaro.
Yanatoka Mount Kilimanjaro.
Ndio, ndio, kwenye vyanzo vya Mount Kilimanjaro.
Ya, tupo hapa ambako maji yanadondokea, ambako ndo waterfalls yenyewe center ilipo. Inawezekana mtu kuweza kufika mpaka kule juu yanapotokea na ukapaona?
Kufika kwa sehemu chanzo cha maji kilipoanza, uwezekano huo hupo, ila unahitaji uchukue kibali kutoka TANAPA, maana ni kwenye hifadhi ya Kilimanjaro. Ndio, ndio.
Okay, hebu tuongee kidogo hapa. Huwa mnaruhusu watu kufika hadi pale yanapoanguka ama tuliposimama hapa ndo mwisho?
Ndio, ndio. Ndio, ndio, tunaruhusu kufika mpaka pale. Vile vile ndugu mtangazaji, kama hutojali wala kofia, unakaribishwa kufika mpaka pale. Ni mtu mmoja tu waterfall yetu hii imeweza kuua, lakini mpaka sasa hivi hakuna tena mtu mwingine ambaye amefia hapo.
Unataka niongezeke kwenye historia?
Hapana.
Bana, hebu nataka tuambie kidogo. Pengine madhara gani ambayo huwa yanatokea sana na ni wakati gani katika eneo hili, au nyie kama tour guide hamjawahi ku experience vitu vingine ama madhara mengine?
Madhara yanayotokea ni pale pindi mvua zinapozidi, miti mingi huwa inachukuliwa na maji, ile miti ambayo iko pembezoni mwa mito na kuja huku. Vile vile huwa inaleta madhara kwenye mashamba ya watu, maana inabeba miti mikubwa na magogo makubwa.
Huwa inafika time mnazuia watu kutokufika katika eneo hili?
Hapana, haijaifika kipindi kama hichi. Zamani hizo kipindi mvua zinanyesha kubwa ndo kilikuwa hivyo, lakini kwa sasa kama unavyoona unaweza ukafika pasipo tatizo lolote.
Sasa ndugu yangu mtaalamu wa Nodi, hebu tutete kidogo.
Ndio, ndio.
Wewe binafsi umekuwepo katika hii sekta ya tour guide, una guide watu wengi sana, unaenda sehemu tofauti.
Ndio, ndio.
Unaamini ile sentensi inayosema kwamba katika hivi vituo kunakuwa kuna nguvu fulani ya miujiza pengine ama nguvu ya maajabu ya mababu zetu?
Hapana, mimi siamini. Kwanza mimi mwenyewe najiamini mimi kama mimi. Mimi swala la miungu siamini kabisa. Ndio, ndio.
Bwana, haya ni mambo ambayo yanapatikana hapa Mambori. Of course si kazi nyepesi kufika ukilinganisha na kutokana na njia ambayo unapita mpaka kuweza kufika eneo hili, lakini pia inachukua muda wa zaidi ya dakika 45 mpaka lisali moja kuweza kufika hapa. Kampuni hii ya Old Moshi Cultural Tours of course imeweza kutufikisha hapa vizuri kwa usalama kabisa, lakini kutupa historia juu ya eneo hili hapa la Mambori. Tuliposimama ndipo ambapo historia ya kupoteza uhai wa bibi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mambori iliandikwa hapa, ambako alifariki kama ambavyo ameweza kutuambia. Sasa jamaa ananiambia mimi nisogee pale nikaongeze idadi ya historia. You never know, mimi nataka nikaandike historia. Ngoja nikakanyage pale.